Unapokuwa una hakika ya jambo fulani, maanake tunaita nini? Imani. For example, hatujawahi kumwona Yesu physically kabisa anaonekanaje. Hatujawahi kumwona Yesu Kristo akiwa anasulubiwa msalabani, lakini tunaposoma maandiko tunaamini kwamba Yesu alikuja na alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Maanake tunakuwa na hakika ya yale mambo ambayo tunayoyasikia aidha kwa kusoma au tunayoyasikia kutoka kwa watumishi ambao wanatuhubiria. Unaomba Mungu akusaidie katika eneo la uchumi wako, unakuwa una hakika kwamba Mungu sio atanisaidia, maanake Mungu amekwisha kunisaidia tayari, hata kama bado halijaonekana, lakini physically unaamini limekwisha kufanyika. Mambo mengi ambayo yanaumbika ndani ya mwanadamu huwa yanaanzia rohoni. Kwa hiyo imani huwa inajenga rohoni, alafu imani hiyo hiyo pia inakuja kudhihirisha katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo unapokuwa unaomba kitu na wakati huo bado haujakijengea imani, unakifanya hicho kitu kiishie rohoni, kisidhihirike katika ulimwengu wa mwili. Na ndio maana watu wanasemaga vile ambavyo mwanadamu anaonekana hivi leo au vile ambavyo mwamini anavyoonekana ni matokeo ya vile ambavyo alivyo rohoni. Maanake alianza kutengenezewa rohoni. Kwa hiyo rohoni unatengenezaje? Unatengeneza kwa kuamini. Imani ya mwanadamu inakuja kwa kusikia, kwa kupokea na kuiishi. So kwa kadiri ambavyo unaliishi lile neno ambalo ulilolipokea, ndipo kunakupa nafasi ya wewe kuendelea kuimarisha imani yako. Kama imani inakuja kwa kusikia, lazima ujue hata kwa kusikia imani inapotea. Kuna mambo ambayo ukiyasikia yanaweza yakakutoa katika imani. Kuna mambo ambayo ukisikia, badala ya imani yako kuongezeka, imani yako inapungua. Na ndio maana unaambiwa sio kila jambo la kusikiliza, sio kila jambo utatega sikio ulisikie. Ukiona kabisa haya yananitoa kwa Mungu, usisikie. Hata kama unasema kwamba ngoja nisikie tu, alafu baadaye nitampuuzia, hakuna kupuuzia, shetani ana nguvu. Unaweza ukasikia mtu anakukatisha tamaa, anakwambia achana na Mungu wako, anakwambia achana na Ukristo, lakini baadaye ukikaa unasema mbona kama alikuwa anaongea akili. Kwa hiyo unapojizoelesha kusikia neno la Mungu kila wakati, inakupa nafasi wewe kuweza kukua au kuendeleza kuimarika imani. Wakristo wa leo imani zao zina drop kwa sababu sio wapenzi wa neno la Mungu. Wao wanasema neno la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwenu. Wanakuja ibadani lakini bado neno halijakaa. Kwa hiyo kama Mkristo, kanuni yako ya kwanza ni kuweza kuhakikisha neno la Kristo linakaa ndani ya moyo wako. Neno la Kristo likikaa linakujenga kiimani. Kuna wakati unaona kabisa hauwezi ukapita hapa, lakini ukikumbuka uliwahi kuhubiriwa au ukikumbuka ulisoma neno fulani linazungumzia kwa habari ya kile unachopitia, unaenda kuimarika, unasema kumbe nitapita hapa. Kama Mungu aliyemshindia Ayubu majaribu ndiye Mungu ninayemwabudu mimi, basi na mimi atanishindia katika jina la Yesu Kristo.